Katika hoja hizi tumeangazia uhakika wa upatikanaji wa huduma ya umeme, mafuta na gesi kwa maana ya nishati, gharama za kupata huduma hizo, vipaumbele vinavyowekwa na serikali kwenye kushughulikia changamoto, uanzishaji na utekelezaji wa miradi, usimamizi wa matumizi ya fedha zinazoelekezwa kwenye miradi ya maendeleo na kasi ya utekelezaji wa miradi yenyewe. Katika hoja zetu nane tulizoziibua, chama cha ACT Wazalendo kinaona bado hakuna uhakika wa upatikanaji wa nishati, hususan huduma ya umeme, na bajeti ya mwaka huu haiendi kujibu changamoto hii kutokana na kutawanya vipaumbele. Aidha, bado kuna mkanganyiko wa taarifa za serikali juu ya uwezo wa nchi kuzalisha umeme na mahitaji halisi ya huduma ya umeme. Takwimu kwa mfano zinaonyesha uwezo wa nchi yetu kuzalisha umeme hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2023 ulikuwa megawatts 1872, wakati mahitaji ya juu ya umeme kwenye gridi ya taifa ni megawatts 1431. Ukiziangalia hizi takwimu zinaonyesha kwamba tuna umeme wa ziada, lakini ukiangalia namna ambavyo umeme unapatikana nchini, takwimu hizi zinazua wasiwasi kwamba kama tuna umeme mwingi kiasi hiki, kwa nini bado tuna tatizo la kukatika umeme kwenye maeneo mengi? Na kuna wakati mwaka huu ilikuwa extreme, hasa kwenye mikoa ya Tabora, Mwanza, ilikuwa katika kiwango ambacho ni cha juu sana, na inatoa signal kwamba huenda taarifa tunazozipata haziakisi uhalisia wa kiwango halisi cha umeme ambacho kinazalishwa hapa nchini. Maeneo manane ambayo sisi tutayajadili kwa ujumla, eneo la kwanza itakuwa ni swala la utitiri wa miradi ya umeme na ufinyu wa upatikanaji wa fedha za utekelezaji. Uchambuzi wa bajeti ya wizara hii kwa mwaka 2022/23 tuliofanya tulionyesha namna ambavyo serikali inavyotawanya nguvu kiduchu ya fedha iliyopo katika kutekeleza miradi mingi ya kuzalisha na kusafirisha umeme, ambayo mingine kwa zaidi ya miaka 7 au miaka 8 unakuta bado haijatekelezwa au haijaanza kabisa. Hii ndio changamoto ambayo tunaiona ya kwanza. Na mwaka jana tuliainisha miradi karibu 10 tangu muda ambao wa kuanza na muda unaotarajiwa. Iko baadhi ya miradi muda ambao ilibuniwa na muda ambao ulitarajiwa kwamba unakwenda kuisha unafika, na unakuta ukiangalia uhalisia ile miradi bado haijaanza, na ukisoma bajeti za wizara zinaelezea tu kwamba tutaanza. Aidha, tulionyesha mwenendo na hali ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo kwa miaka miwili mfululizo. Kwa mfano, mwaka 2020/21 wizara ilipanga kutumia shilingi trilioni 2.197, lakini hadi kufikia Aprili wizara ilikuwa imepata shilingi trilioni 1.35, sawa na asilimia 61.5 ya bajeti yote ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo ina signal kuwa uwezekano wa ile miradi kutekelezwa katika ule mwaka ulikuwa ni hafifu. Lakini wizara ilipokwenda mwaka uliofuata ikaongeza fedha, yaani ikasema sasa nataka fedha nyingi zaidi. Zile mwaka jana hawakupata, wakataka 1.8 trillion. Wakataka 2.3 trillion kwa ajili ya kuendeleza miradi ya umeme, lakini wakaja wakapata 1.8 sawa na kama asilimia 76. Na mwaka 2022 2022 23 kwa maana ya bajeti iliyokwisha walikuwa wametaka wapate trilioni 2.9, lakini wamepata trilioni 1.8 sawa na asilimia 61 ya fedha yote ambao wangetarajia kupata. Kwa hiyo ile miradi mingi ambayo ilikuwa inaelezwa inakwenda kwisha kuanzia mwaka 2022 na mpaka 2024 kuprojekti serikali uwezo wa Wizara ya Nishati kuzalisha umeme megawatts 5000 tunapofika mwaka 2025 ni kitu ambacho hakitekelezeki. Katika mwaka wa fedha 2023/24 tumeona serikali ikiendelea na utaratibu ule ule wa kuorodhesha utitiri wa miradi na miradi mingi na kutawanya fedha bila kukamilisha malengo ya kuzalisha umeme ambao ungeweza kuendana na kasi ya ukuaji wa mahitaji ya umeme. Yaani sisi tunaona fedha ambazo serikali imekuwa nazo ingeelekezwa kwenye miradi michache, tungeweza kujitosheleza kupata kiwango cha umeme ambacho nchi ingeweza kujisustain. Lakini tuna miradi mingi na mategemeo mengi ya uzalishaji ambao haufikii malengo. Mwaka huu wameorodhesha fedha ambazo watazitenga kwenye miradi, karibu miradi kadhaa. Mradi wa Mwalimu Nyerere wameorodhesha 1.5 trillion, mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia gesi asilia Mawe Project wamesema wataweka milioni 345. Kwa ujumla fedha hizi zote hizi ukiziangalia zimegawanywa kwenye maeneo mengi, lakini wizara haina hakika ya kupata. Lakini Ukitazama kwa mfano mradi wa Mwalimu Nyerere ni mradi ambao ili ukamilike unahitaji trilioni 6.7 ili uweze kuisha. Wizara mwaka jana iliomba 1.5 trillion na mwaka huu imeomba pia 1.5. Haikupewa pesa yote mwaka jana na hatuna kama watapata yote katika mwaka unaokuja wa fedha. Lakini ukimsikiliza waziri anasema ndani ya miaka mitatu sasa iliyobaki kuelekea yale malengo ya megawatts 2025 26 atazalisha megawatts za umeme 4115. Kwa kuziingiza anasema mwaka huu ataingiza megawatts 218, mwaka unaofuata wa fedha megawatts 825, mwaka unaofuata wa fedha megawatts 2475, mwaka unaofuata wa fedha anaingiza megawatts 567. Kwa hiyo ni megawatts 4115 anategemea sasa atazizalisha katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki. Wakati mradi uliobuniwa miaka 8 iliyopita wa kuongeza uwezo wa Kinyerezi kuzalisha umeme, Kinyerezi Extension 1 wa umeme wa gesi megawatts 185 umechukua miaka 8 na ndio umekamilika mwaka huu kwa kuzalisha hiyo megawatts 185, japo bado haujamalizika kwa sababu umezitengea tena bilioni 40 ili kuhakikisha kwamba inazalisha kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia hali hiyo pia unaiona kwenye miradi ya usambazaji wa umeme, kwa maana umeme ukishazalishwa lazima kwanza usafirishwe kutoka eneo ambalo umezalishwa kwenda kwenye eneo ambalo sasa utakuwa unapozwa na kuandaliwa kwa ajili ya usambazaji. Tunayo miradi mingi pia ambayo imebuniwa. Ni miradi mingi sana ambayo inahitaji fedha nyingi. Ukichukua miradi yote ya uzalishaji wa umeme pamoja na miradi ya kusafirisha huo umeme ili uweze kwenda kwenye maeneo ambayo unaweza kugawanywa, katika projection hii ya kuzalisha megawatts 5000 kufikia 2025, wizara ilihitaji ipate trilioni 17 ili iweze kumaliza. Lakini mpaka sasa hawajapata hata asilimia 30 ya hizo fedha. Lakini bado ukimsikiliza waziri jana anasema anategemea kufikia hayo malengo mwakani. Na mimi jaribu kuiangalia ile miradi ambayo iko kwenye utekelezaji, kitu ambacho kimenishangaza kidogo, sababu waziri anasema ataingiza hizo megawatts 4100 katika kipindi cha miaka mitatu. Ukisoma bajeti yake, miradi ambayo iko kwenye hatua ya utekelezaji, japo mingine ni hatua ya kwanza kwa maana ya wananchi kulipwa fidia, ni miradi ambayo yote ikikamilika atatengeneza megawatts 3648. Au miradi hii ikiwemo mradi wa Mwalimu Julius Nyerere, Kinyerezi Extension ambao of course umekamilika, Ruhuji ambao wenyewe Ruhuji huko kwenye hatua ya wananchi ndio kwanza wanalipwa fidia kupisha maeneo ya utekelezaji wa mradi. Lakini Rumakali wananchi pia wanaanza kupewa fidia ili mradi uanze. Kikonge pia tathmini ya athari ya mazingira ndio inafanywa. La Malagarasi wanatafuta mkandarasi. Na mradi wa jua kule umeme wa jua Shinyanga na wenyewe wanaanza kulipa fidia kwenye bajeti inayokuja. Kwa hiyo ukitizama miradi ambayo waziri anasema kwenye utekelezaji anazalisha.